Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya murajaa na mudhakara wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamia, tukiwa tuendelea na somo la Asiratu Nabawiya ya Alfaslu Rabi' mlango wa 57. Sin sual: udhkur li ghazwat al-Khandaqi biikhtisarin, nitaiye mimi zita za Khandak kwa mpetopeto. Nitajie mimi vita vya Khandak kwa kufupiliza ama kwa mukhtasar. Dhahaba alyahudu ba'da aljalai binaqdhihim alahda, walienda Mayahudi baada aljalai, baada ya kukokolewa. Kukokolewa ni kutolewa kabisa katika mji wa Madina. Binaqdhihim alahda, kwa kutangua kwao ahdi, kwa kuvunja kwao maagano. Ila Quraishin, walienda mpaka kwa Makureish. Wa ila ahyai arabi, na mpaka katika mikao ya Waarabu. Ahya ni jam'i ya hayyun. Hayyun ni mkao. Mkao kwa Kiswahili chengine ni kama tumbo, watu ambao wanaketi ki family asili yao kutoka baba na mama na watoto, na wakaoana wakafika wakazaana mpaka idadi ya watu 100, huitwa mkao ama tumbo. Bani kadhaa bani kadhaa. Wastamfaruhum, na wakawataka wawatilie nguvu wao kwa kutoa mapote. Istamfara ni talabul musaada, kutaka msaada, ama alistinjad ni kutaka nguvu za kikundi ya kijeshi. Liyakunu maahum, ili wawe pamoja na wao, wakataka msaada ili wawe pamoja na wao. Pamoja na kuwa istamfara kwa wanyama ni kutia tume, lakini hapa binadamu na katika vita ina maana ya talabul musaada wal istinjad. Fi muharabati almuslimina, wakawataka wawe pamoja na wao katika kuwapiga vita Waislamu. Fabalagha aljaishu akthara min 10,000, likasikilia jeshi, likafika jeshi zaidi ya 10,000. Wasumu bil ahzabi, na wakamkuliwa kwa mapote, na wakaitwa al-ahzab ni mapote ama ni makundi, maanake walikuwa watu wa kutoka sehemu mbalimbali ama makabila mbalimbali. Madha faala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama lamma sami'a tajhiz al-ahzabi, ni kitu gani alifanya mtukufu wa daraja rehma na amani zimshukie aliposikia kujiandaa kwa mapote haya yaliyofanywa kampeni na Mayahudi. Shawara sallallahu alayhi wa alihi wasallam ashabahu, aliwashauri Mtume sallallahu alayhi wasallam masahaba zake. Fa ashara alayhi Salmanul Farisiyu, basi akampa ushauri Mtume sallallahu alayhi wasallam Sayyidina Salmanul Farisi, na hili ni jina ambalo alipewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Salman alikuwa na jina lake la Kifursi, na hapa twapata sunna ya mtu kubadilishwa jina baada ya kuslimu. Ni Mtume aliwahi kumfanyia mmoja katika maswahaba ambaye ni Salmanul Farisi ama Salmanul Muhammadi. Bihafri al-Khandaqi, huyu alitoa ushauri kwa kufukuliwa Khandaki. Khandaki ni shimo ambalo ni kubwa lilorefuka. Fil jihati allati, katika pande ambazo ama katika sehemu ambazo Lam takun hasinatan, hazikuwa ni zenye ngome, hazikuwa ni zenye kuhifadhika, hazikuwa ni zenye kinga, adui waweza kapita. Basi katika hizo sehemu ndo kufukuliwe mtaro mkubwa khandaki. Faamila fihi nabiyu sallallahu alaihi wasallam, akafanyia kazi kwa huo ushauri Mtume sallallahu alaihi wasallam, walmuslimuna, na pamoja na Waislamu. Wadaabu fihi, na wakadumu katika kufukua khandak. Mpaka hapa takoma, tusahau kusubscribe, kulike na kushare. Wa radhiyallahu an mashaikhi al-ahyai minhum wal amwat. Wassalamu alaykum.